Kwenye trending sasa hivi ukipita Tanzania kwenye peji tofauti tofauti za entertainment, kutokana na swala ambalo linamhusu mwanamuziki Harmonize na swala la video yake ambayo ameitoa siku ya jana akiwa amemshirikisha msanii wake kutoka Konde Gang Ibra. Ni moja kati ya wimbo ambao umezua gumzo nyingi sana na imekuwa ni gumzo kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya muziki, na kutokana na baada ya wimbo huo kuachiwa ndani ya muda mchache ukawa na viewers wengi sana. Imekuwa ni swala ambalo linazungumzwa sana sana kwa sasa hivi kwa sababu haikuwahi kutokea katika historia ya mziki wa Tanzania msanii yoyote ndani ya sekunde 34 kufikisha viewers 1,300,000. Hii ilikuwa ni kwa mara ya kwanza tena ameifanya mwanamuziki Harmonize. Sasa story iko vipi? Story inakuja kwamba Harmonize imewezekanaje kwa muda mfupi kuweza kufikisha viewers 1,300,000? Kuna kitu gani ambacho Harmonize amekifanya? Na tukumbuke kwamba Harmonize mara nyingi analalamikiwa kutokana na vile ambavyo kazi zake zinaangaliwa ndani ya muda mfupi na watu wengi sana. Kama tukumbuke wiki mbili zilizopita mwanamuziki kutoka katika record label ya Konde Gang, namzungumzia Ibra, naye aliweza kufanya kitu kama hicho ndani ya muda mfupi, walikuwa wametazama watazamaji 300,000. Lakini watu wanakuja kushangaa baada ya muda mfupi viewers hao huwa hawaendi, yani wanakuja kugoma katikati, yani hawafiki mbele zaidi. Kama hiyo ambayo imefikisha viewers 1,300,000 ndani ya sekunde 34, watu walitegemea kwamba mpaka kufikia leo hii itakuwa iko mbali sana, labda takriban viewers bilioni 10 huko, kutokana na sekunde tu ina viewers milioni 3. Harmonize analalamikiwa sana na watu wanamshutumu kwamba ananunua viewers, lakini yeye mwenyewe Harmonize anakanusha vikali sana issue hiyo. Sasa moja kati ya vitu Harmonize ambavyo leo amevifunguka ni kutokana na suala hilo kwamba yeye hanunui viewers, bali ni wakati wake na watu wamemkubali, wamempokea mashabiki wa mziki, na ndio maana anaonekana kama ananunua viewers. Sasa huo ni wakati wake. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amesema kwamba talenti jitihada, kisa tu umetokea mtaani, fikra zimezeeka, wamekalili, aliyetakiwa kufanya hivyo ni fulani, wewe hufanani, kisa umetokea mtaani. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sikiza wanangu huko mtaani, tell them this is our time, be teacher. Acha watoto wa kimaskini tutambe. Harmonize huyo anakwambia acha watoto wa kimaskini watambe, acha watoto wa kimaskini tutambe. Huu ni muda wake ambao Harmonize watu wamempokea kwa nguvu sana. Anazidi kwa kusema kwamba tulinyanyasika kwa muda sana, kwa hiyo unataka kuniambia Konde Boy ndio ana hela kuliko wasanii wote duniani? Harmonize anasema kwamba haya, mnasema mimi nanunua viewers, kwa hiyo mimi ndio msanii ambaye nina fedha kuliko wasanii wote duniani. Kwa sababu ukiangalia kitu ambacho ameifanya Harmonize ni kwamba watu wanavyosema kwamba ananunua viewers, wapo wasanii ambao wana fedha kumzidi yeye. Hata hapa Tanzania watu kama kina Diamond Platnumz wana fedha nyingi, lakini wao kwa nini wameshindwa kununua ili bali na wao wakafikisha viewers wengi kama hivyo? Kwa hiyo Harmonize anachojaribu kusema ni kwamba kama na wao wanaweza wanunue, ili mradi kama na wao wanaweza kufika kama ambavyo amefika yeye. Lakini pia amegusia kwamba wapo wasanii wengi duniani, wapo kama kina Takeshi ni msanii ambaye anapiga viewers wengi sana, wakina Kendrick Lamar, wasanii ambao wanapiga viewers sana, lakini bila kumsahau mtu kama Justin Bieber, watu ambao wana ma viewers wengi sana. Chris Brown hawakuwahi kuweka hizo rekodi, ameziweka Konde Boy. Kwa hiyo Harmonize anajaribu kusema hapa kwamba kwa hiyo mimi ndio msanii ambaye nina fedha kuwazidi hao na wao wanunue. Hii ni kitu gani ambacho kipo kwa Harmonize na kwa nini kwa Harmonize tu inatokea hivi, anapiga viewers wengi kuliko wasanii wengine? Lakini aliendelea kwa kusema kwamba Konde Boy ndio msanii mwenye hela kuliko wasanii wote Tanzania na Afrika Mashariki, kumbe akaweka emoji ya mshangao. Akaendelea kwa kusema kwamba uzuri tumelelewa na mama wa kambo, Masimango mara punguza tonge katikati ya msosi, unaambiwa ukapulize moto, haina kususa, ili mradi tu shibe. Kwa hiyo hizo kelele tushazizoea, La msingi na linaloliwakilisha taifa zaidi ni historia. Harmonize anakuambia ameweka historia inayoiwakilisha taifa, imeandikwa. Alafu acheni kuchafua habari zinazolibeba taifa, aibu. Akaweka emoji ya kucheka. Yaani mnavyosema hivi kama watu wananunua viewers ni aibu, kwa sababu utaonekana wasanii wote wa Tanzania sasa wananunua viewers. Kwa hiyo Harmonize anakuambia kwamba hiyo ni aibu kwa sababu inalichafua taifa na wasanii ambao wote wanafanya mziki wa Bongo Flava. Anaendelea kwa kusema kwamba sawa leo umshambulie Mwakinyo eti kapokonywa mkanda, wakati heshima uliipata na wewe pia. Harmonize yani anasema hivi, ni sawa na leo umseme Mwakinyo useme Mwakinyo kapokonywa mkanda na wakati heshima uliipata wewe pia. Harmonize anamaanisha, na hili dongo moja kwa moja inaenda kwa Diamond Platnumz. Yani ni kama Diamond leo aseme kwamba kapokonywa kijiti chake cha namba 1 Tanzania, afu uanze kulalamika kwamba design kitu kama hivi. Kwa hiyo ni michezo ambayo Diamond ameifanya sana, ni kitu ambacho Harmonize anajaribu kumaanisha hapa, na ni kitu ambacho kina make headline sana huko mitandaoni kuhusiana na swala hili lote la Harmonize. Lakini katika kipande kidogo mbeleni akaweka kipande ambacho kinamuhusu IT wa Wasafi. Hapa namzungumzia Kyando, alivyokuwa akizungumzia kwamba watu hawawezi kununua viewers YouTube ni kitu ambacho hakitaka. Kwa hiyo ni kama dongo hivi ambalo Harmonize amelipeleka upande wa pili, lakini pia ndani yake umo umo anaonyesha kwamba hiyo michezo ametoka nayo Wasafi. Yani alishafundishwa zamani na Diamond Platnumz, maneno ambayo ameongea Harmonize humo. Moja kati ya historia kubwa ambayo haikuwahi kutokea hata siku moja katika industry ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia sio Tanzania tu, Afrika Mashariki, lakini pia sio Afrika Mashariki tu bali ni Afrika, lakini pia sio Afrika tu, ni dunia nzima. Ndani ya sekunde 34 viewers milioni 1,300,000 kwenye YouTube ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana, na nadhani hii hata wasanii ambao wanatokea nje ya mipaka ya Tanzania watakuwa wameshangazwa sana, na wao pia wana kitu ambacho wamekiona kwa Harmonize, na wengi hawaamini kama Harmonize anaweza kufanya hivyo, kwa sababu hata kwa Diamond haikuwahi kutokea hata siku moja tangu aanze mziki wake hakuwahi kufanya hivyo. Kwa hiyo wengi wanaona kama Harmonize sio msanii ambaye anaweza kufikisha viewers 1,300,000 kwa muda mfupi kama hivyo, sekunde, hata lisaa bado, hata dakika bado, viewers 1,300,000. Harmonize kuna kitu gani ambacho anakifanya? Hii ni trend ambayo ina make headline. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mfuataji wa Top Level Tz unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea sasa hivi. Watu wanajibizana huko kwamba Harmonize inakuwaje, kuna kitu gani ambacho amekifanya. Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Lakini kwa upande wako unaona ni kitu gani hiki ambacho kipo? Unahisi Harmonize ananunua viewers kama ambavyo inasemekana ama kuna issue gani ambayo ipo hapa? Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.